Upelelezi DCI imebaini kuwa inaendeleza uchunguzi wa kifo cha wakili mashuhuri Mathew Kyalo Mbobu aliyeaga dunia hapo jana baada ya kupigwa risasi na watu wasiojulikana jijini Nairobi. Katika taarifa yake, idara hiyo imewataka Wakenya kuwa watulivu wanapohakikisha waliohusika kumwangamiza wakili huyo wamekamatwa na kufunguliwa mashtaka. Haya yanajiri huku chama cha mawakili nchini LSK kikiongozwa na rais wake Faith Odhiambo kikitaka mawakili wote kuhakikishiwa usalama wao wanapotoa huduma zao nchini, wakieleza kuwa wamekuwa wakipitia unyanyasaji wakati wakitekeleza majukumu yao. Isaack Musyoka na kina cha taarifa hiyo.
Baada ya wakili tajika Kyalo Mbobu kuaga dunia hapo jana baada ya kupigwa risasi alipokuwa akiliendesha gari lake na watu waliokuwa kwenye pikipiki katika barabara ya Magadi, eneo la Lang'ata, kaunti ya Nairobi. Sasa idara ya upelelezi imebaini kuwa wameshirikiana na wataalamu wengine kuanzisha uchunguzi wa kifo hicho tatanishi cha wakili Mathew Kyalo na kuwataka wananchi kuwa watulivu wanapohakikisha waliohusika kumwangamiza wakili huyo wametambulika. Chama cha mawakili nchini kikiongozwa na Rais wa Faith Odhiambo kimetaka usalama kuhakikishwa kwa mawakili wote wanapotoa huduma zao, wakieleza kuwa wamekuwa wakipitia unyanyasaji katika kazi yao. Kulingana na taarifa ya maafisa wa polisi, wakili Mathew Mbobu Kyalo alipigwa risasi katika kichwa chake na watu waliokuwa katika pikipiki, ambapo sasa wameweza kupata maganda matatu ya risasi na kuandikisha taarifa na watu walioshuhudia tukio hilo.
Kwa masaa kama saa 11 na tukielekea na 40, nikasikia nje kama mlio wa pikipiki huwa zinatoa sauti fulani twa twa kama fire burst, lakini nikasikia kama fire burst ya pikipiki kwa sababu ni njia inapitika. After kusikia hiyo fire burst, nikasikia nduru watu wanapiga. Nikaambia wenye tulikuwa na watu wanapiga nduru ni nini? Twende tuone kwa barabara. Kukuja hivi tunaona watu wanatoka kwa magari wakiteremka hapo. Tukakuja na watu hata wa maua mbio. Kufika pale hiyo gari nayo ilikuwa imegonga Nissan. Sasa wamama walikuwa kwa hiyo Nissan, tukawauliza ni nini, wakasema wameua mtu hapa na huyo watu wametoroka na pikipiki wameenda. Wale wamama wakawa wanalia pale.
Mathew Mbobu Kyalo alikuwa wakili wa Mahakama Kuu ya Kenya kwa takriban miaka 29, mwenyekiti wa mahakama ya kusuluhisha migogoro ya vyama vya kisiasa na pia mhadhiri wa sheria katika Chuo Kikuu cha Nairobi. Isaack Musyoka, Undugu TV.